Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah alhaqu tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote ambao wako tayari kufuata mwongozo na mafundisho ya mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie na sisi tuwe miongoni mwa hao, amin. Ndugu zangu Waislamu, hivi karibuni biidhnillahi tabaraka wa taala tutakianza kitabu chetu cha Al-Arbauna An-Nawawiyya, kitabu ambacho ni muhimu mno kukifuatilia, kitabu ambacho katika nyumba za Waislamu utakikuta kitabu hiki kutokana na faida zinazopatikana ndani yake, kitabu ambacho karibia misikiti yote wanakifundisha kitabu hiki kulingana na faida ambazo zimejikusanya ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, kitabu hiki cha Al-Arbauna An-Nawawiyya ni kitabu ambacho kimekusanya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni kitabu ambacho kitatufundisha mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu, na ni kitabu ambacho kitatusogeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni kitabu ambacho kitatuweka mbali zaidi na shaitan, na ni kitabu ambacho kitasababisha sisi tuwe ni wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya endapo tutakifuatilia hadithi baada ya hadithi. Lakini kwa siku ya leo, ndugu zangu, tutaangalia utangulizi wa kitabu hiki, utangulizi ambao unahusiana na mtunzi wa kitabu hiki ambaye ni Al-Imamu Al-Hafidh Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Katika utangulizi huu, ndugu zangu Waislamu, tutamtambua na kumfahamu Al-Imamu An-Nawawi walau kwa mukhtasar, ili tukishamfahamu Al-Imamu An-Nawawi basi tujue nafasi na umuhimu wa Sheikh na mwanawachuoni huyu, na tukishatambua na kufahamu umuhimu na nafasi ya mwanawachuoni huyu, basi pia tutatambua na kufahamu nafasi na umuhimu wa kitabu hiki ambacho tunakwenda kukianza. Al-Imamu An-Nawawi huwa al-Imamu al-Hafidh, huyu ni imam tena al-Hafidh ambaye kahifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kapewa kunya ya Muhyiddin, anafahamikwa kwa jina la Muhyiddin Abu Zakaria Yahya bin Sharaf An-Nawawi Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Ni imam ambaye kazaliwa katika kijiji cha Nawa huko Hauran katika nchi ya Suria katika ardhi ya Sham. Na huyu Al-Imamu An-Nawawi, ndugu zangu Waislamu, ambaye tumesema kazaliwa katika kijiji cha Nawa huko Hauran katika nchi ya Suria katika ardhi ya Sham, alizaliwa Muharram mwaka 631 Hijiria, ambao mwaka huu ulikuwa ni sawa au ni sawa na mwaka wa 1233 Miladia, na alikufa mwaka wa 676 Hijiria katika mwezi wa Rajab, ambao mwaka huu ni sawa na mwaka wa 1277 Miladia. Lakini kutokana na umri wake, baadhi ya wanawachuoni wamevutana kidogo. Wengine wakasema kwamba alikufa akiwa na umri wa miaka 44, wengine wakasema alikuwa na miaka 45, na wengine wakasema alikuwa na miaka 46. Lakini kauli ambayo ni ya nguvu zaidi kulingana na mwaka aliyozaliwa na mwaka ambao aliondoka katika hii dunia ni kauli ya kwamba Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala alikufa akiwa na umri wa miaka 45. Lakini pia Al-Imamu An-Nawawi, ndugu zangu, Ni katika maimamu wachache sana, ni katika wanawachuoni wachache ambao walikufa bila ya kujaliwa kuingia katika ibada ya ndoa. Kwa hiyo alikufa kabla ya kuoa, lakini alituachia elimu ambayo ni kubwa mno. Elimu yake ukilinganisha na umri wake ni vitu tofauti. Hii ni kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliubariki umri wake na aliubariki uhai wake na aliibariki nafasi ambayo alikuwa nayo katika umma. Ndugu zangu, Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala ni katika maimamu ambao, katika wanawachuoni ambao wametunga vitabu vingi mno. Alikufa akiwa na umri mdogo, lakini vitabu ambavyo alivyovitunga na alivyoviandaa vilikuwa ni vingi. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala alimuondoa katika hii dunia hali ya kuwa kuna baadhi ya vitabu alikuwa hajamaliza kuvitunga na kuviandaa. Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, ndugu zangu, vitabu kavitunga vingi sana katika fani tofauti, na alibobea zaidi katika fani ya lugha na katunga baadhi ya vitabu katika fani ya lugha, na pia katunga baadhi ya vitabu katika fani ya hadith, na vitabu vingine kavitunga na kuviandaa, kavialif katika fani ya mustalahul hadith. Na vitabu vingine pia, ndugu zangu, huyu al-Imamu Nawawi alivyovitunga ni katika fani ya fiqhi, na pia baadhi ya vitabu katunga katika fani ya tauhidi na fani zinginezo. Na al-Imamu Nawawi alibobea zaidi katika fani hii ya lugha kiasi ya kwamba alipewa laqab ya kuitwa Sheikhu Shafi'iyya, kwamba alikuwa ni sheikh wa madhhabu Shafi'iyya. Ndugu zangu, katika baadhi ya vitabu ambavyo al-Imamu Nawawi alivitunga na kuviandaa na vitabu ambavyo mpaka leo hii umma unanufaika, umma wa Kiislamu unanufaika kupitia elimu yake ambayo aliyojaliwa na Allah tabaraka wa taala. Vipo vitabu vingi, lakini baadhi ya vitabu hivyo ni kama Riyadhus Salihin. Riyadhus Salihin, kitabu ambacho ni mashuhuri mno, kitabu ambacho misikiti mingi wanakitumia na kitabu ambacho nyumba nyingi za Waislamu utakikuta ndani yake. Na pia kuna kitabu Raudhatu Talibin cha al-Imamu An-Nawawi rahimahullah, na pia kuna kitabu Al-Arbauna An-Nawawiyya, kitabu ambacho biidhnillah hivi karibuni tutakianza hadithi baada ya hadithi, na pia tutasherehesha na kutoa faida walau kwa mukhtasari insha Allahu tabaraka wa taala. Na pia kuna kitabu Al-Majmuu Sharh Al-Muhadhab cha Al-Imamu An-Nawawi, na pia kuna kitabu Al-Adhkar cha Al-Imamu An-Nawawi, na kuna kitabu Al-Idahu fil Manasik cha Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu taala, na pia kuna kitabu Al-Minhaj fi Sharh Sahihi Muslim Ibn Al-Hajjaj, alikuwa akisherehesha au amesherehesha kitabu cha nini cha Al-Imam Muslim. Kwa hiyo sharhi yake ndiyo kasherehesha Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na pia kuna kitabu Al-Minhaj At-Talibin au kinaitwa Minhaj At-Talibin, naam, kinafahamika kwa jina la Minhaj At-Talibin cha Al-Imamu An-Nawawi. Na pia kuna kitabu Al-Umdatu fi Tashihi At-Tanbihi cha Al-Imamu An-Nawawi, pia kitabu hiki. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imamu An-Nawawi ni imamu ambaye alifahamikwa katika zama zake kutokana na uchamungu aliokuwa nao. Ni imamu ambaye aliipa nyongo dunia. Ni imamu ambaye alikuwa muda wake mwingi sana anashughulishwa na kutafuta ilmu, na alikuwa anashughulishwa na kuunufaisha umma. Al-Imamu Nawawi siku moja, ndugu zangu, Allahu akbar, Al-Imamu Nawawi aliulizwa, ya imam, kwa nini mpaka muda huu bado hujaoa? Kwa sababu tunakuona umri tayari huu umri umekwenda. Kwa nini mpaka muda huu bado ibada ya ndoa hujaitekeleza imam? Vipi? Al-Imamu Nawawi Al-Hafidh rahimahullahu ta'ala akawajibu kwa kusema kwamba nasitu. Nimesahau suala la kuoa ndugu zangu. Si kwamba siipendi ibada hii, lakini hapana, nimesahau kutokana na namna alivyokuwa akishughulishwa na ilmu. Yani nafikia kwamba imam anasahau kuoa kutokana na namna anavyoshughulishwa na ilmu na kutafuta ilmu na kusambaza ilmu. Hii ni kuonesha ni namna gani ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alimruzuku na kumjalia baraka katika umri wake na katika ilmu yake pia. Lakini ndugu zangu, hatumaanishi ya kwamba vijana ambao wanatafuta ilmu wasioe, la. Kwani al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala ni mmoja katika wanawachuoni wachache ambao hawakujaliwa kuoa, lakini wanawachuoni wengi sana wameoa, kwani kuoa ni sehemu katika ibada pia. Allahu akbar. Kwa hiyo Allah akikujalia ukiwa na fursa, basi suala la nikah lipe kipaumbele, shekhe wangu. Naam. Kwa hiyo al-Imamu An-Nawawi hakujaliwa kuoa, na alipoulizwa akatoa majibu kama hayo. Hakutumia sentensi ndefu, hapana. Hakutaka kuleta maneno mengi katika kuwajibu, isipokuwa alisema tu ya kwamba nimesahau, si kwamba sipendi kuoa, lakini nimeshughulishwa zaidi na ilmu kiasi ya kwamba mpaka suala la kuoa halikuwa ni muhimu zaidi kwangu, sikuwa ni mwenye kulifikiria sana. Allahu akbar. Na huyu al-Imamu An-Nawawi ndugu zangu, amepewa laqabu pia ya Sheikhul Islam, amepewa laqab ya Sheikhul Islam katika zama zake. Wakawa wanamwambia bwana, wewe ni Sheikhul Islam, kulingana na unyenyekevu waliokuwa nao, kulingana pia na ilmu, baraka ya ilmu aliyokuwa nayo. Na pia akapewa laqab ya Sheikh Shafi'iyya, kwamba huyu bwana ndiyo Sheikh wa madhhabu Shafi'iyya. Na pia wakampa laqab ya Umdatul Fuqahai, kwamba huyu ndiyo nguzo kabisa ya wanawachuoni wa fiqh. Al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala alikuwa ni mwanawachuoni mkubwa, mpaka sasa ni mwanawachuoni mkubwa ambaye anategemewa katika madhhabu Shafi'iyya. Yani unapozungumzia wanawachuoni wakubwa wa madhhabu Shafi'iyya, basi huwezi kumwacha al-Imamu An-Nawawi, kwa sababu al-Imamu An-Nawawi ni mmoja katika mashekh wawili wakubwa wa madhhabu Shafi'iyya, ambao tukisema ash-shaykhaini katika madhhabu ya Shafi'iyya, ukisema ash-shaykhaini huwa kuna mashekh wawili wakubwa ambao wanakuwa wanakusudiwa. Ukisema ash-shaykhain katika madhhabu Shafi'iyya unamkusudia al-Imamu An-Nawawi, anakusudiwa al-Imamu An-Nawawi na anakusudiwa al-Imam Abul Qasim Ar-Rafi'i rahimahumallahu ta'ala. Hawa maimamu wawili ndio maimamu ambao huwa wanaitwa ash-shaykhain katika madhhabu ash-Shafi'iyya, al-Imamu An-Nawawi na al-Imam Abul Qasim Ar-Rafi'i rahimahumallahu ta'ala. Na pia ndugu zangu, al-Imamu An-Nawawi amepata ilmu kutoka kwa mashekhe wengi kulingana na fani zake nyingi alizozisomea. Yani katika fani ya fiqhi ana mashekhe wengi mno ambao wamemfundisha al-Imamu An-Nawawi, na katika fani ya hadithi ana mashekhe wengi mno ambao kasoma kutoka kwao, na katika fani ya tauhid ana mashekhe wengi mno, na katika fani ya lugha na fani zingine pia ana mashekhe wengi ambao kasoma kutoka kwao. Na kila sehemu ambayo al-Imamu Nawawi kasoma alikuwa ni mwenye sifa nzuri, sifa njema, alikuwa ni mwanafunzi mtiifu kwa walimu zake, na alikuwa ni mwanafunzi ambaye ni mwenye adabu ya hali ya juu kwa walimu zake na kwa mashekhe zake. Lakini katika mashekhe ambao wamemfundisha al-Imamu Nawawi yupo ambaye anafahamika kwa jina la Aba Ismail ibn Ishaq Ibrahim ibn Yusuf. Huyo Abu Ismail ibn Ishaq Ibrahim ibn Yusuf ni katika mashekhe wakubwa wa al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Na pia Sheikh Abul Abbas ibn Abd Daim, huyu ni katika mashekhe wakubwa pia wa al-Imamu An-Nawawi. Abul Abbas ibn Abd Daim ni katika mashekhe ambao al-Imamu An-Nawawi kachukua ilmu, kakaa chini, kastafidi kutoka kwa shekhe huyu na mashekhe wengine. Pia kuna shekhe mkubwa ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Muhammad ibn Ahmad al-Maqdisi. Huyu alikuwa ni shekhe mzito, Allahu akbar, ambaye Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala kasoma kutoka kwake. Na pia wapo mashekhe wengi mno, lakini hatuwezi tukamwacha shekhe wake ambaye alifahamika kwa jina la Abul Faraj Abdurrahman ibn Umar Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama al-Maqdisi. Allahu akbar! Huu ni shekhe ambaye ni shekhe mkubwa mno katika mashekhe wa al-Imamu Nawawi, Abul Faraj Abdurrahman ibn Abi Umar Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudamata al-Maqdisi. Huyu ni katika mashekhe wakubwa pia wa al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni mukhtasar wa al-Imamu An-Nawawi kabla hatujaingia katika kitabu chake cha Al-Arbauna An-Nawawiyya. Lazima kumfahamu al-Imamu An-Nawawi japo kwa mukhtasar, hatukuingia ndani zaidi, hatukuzama ndani zaidi kulingana na muda, lakini biidhnillahi tabaraka wa taala, ungana nami tukianza kitabu chetu cha Al-Arbauna An-Nawawiyya, hadithi baada ya hadithi na ufafanuzi walau kwa mukhtasar. Kwa hiyo ndugu yangu msikilizaji, kama kitabu hiki cha Al-Arbauna An-Nawawiyya huna, basi ni bora ukakinunue, si ghali, ni katika vitabu ambavyo vimeenea sana katika mazingira ambayo yamekuzunguka. Katika maktaba nyingi utakikuta kitabu hiki kipo. Kwa hiyo jitahidi, nunua kitabu hiki, kisha nifuatilie darsa baada ya darsa, hadithi baada ya hadithi. Hakika ninatumai kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala faida kubwa itapatikana na mengi huenda ukafahamu kupitia kitabu hiki. Nawe pia usisahau kusambaza kwa wengine pia, ili ilmu ya dini, sadaka hii na khairi hii iweze kuwafikia pia na wengine. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.